Uko Elgeyo Marakwet na askari na vifaru ukisaidia watu ya Ruto wasiuawe. Hapa nyumbani kwa nini hutaki kusaidia watu ya Igembe North? Soprano akaniambia wacha nimsaidie rais kwanza. Nikauliza Taitumu, siwaambie Kasongo, waambie Soprano asaidie watu ya Igembe North. Taitumu akasema nikiongea nitakosa kitu ya kukula kwa Kasongo. Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Huyu Taitumu nataka kutangaza nikiwa hapa kama kiongozi ya jamii ya Mlima Kenya, Taitumu ni one term, lazima aende nyumbani. Aende asiende? Wangapi anasema Taitumu aende nyumbani? Ameiva hajaiva? Mimi nataka munisaidie kumkaribisha kuzo wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mumwambie hi cousin, hi cousin, mwambie hi cousin, mwambie hi cousin.
Asanteni. Mutuati hoye! Mutuati hoye! Harambee! Hebu tuweke kidole ya one term, Ruto ajue Kenya yote imeamua ni one term. Yangu ni mafupi because bado taenda Rale na tuelekee huko kwingine mpaka Kianjai. Sasa mimi hapa ni nyumbani. Ni kweli si ni kweli? Nilikuwa na nimekuja mara mingi Mutuati, hata na late Reverend Gichunge alikuwa rafiki yangu, mnamkumbuka? Lakini huyu Maoka Maore kwanza azeeki, huyu ni mtu wa ajabu. Huyu jamaa tunamhitaji sio bali kiongozi wa Kenya nzima. Juzi yeye alikuja hapa wakati ule mwingine wa Azimio la Umoja, ma MCA wote waliingia kwa, aliniambia waliingia kwa Azimio, lakini huyu mjumbe akaponyoka kuonyesha yeye alisaidiwa lazima na Riggy G kiasi, sio? Lakini Riggy G amesema aende nyumbani, aende asiende. Sasa mambo ya usalama wa nchi ni mambo ya kiongozi ambaye ni rais wa jamhuri, hata wacha mambo ya wabunge. Ni kazi ya rais wa jamhuri kuhakikisha kwamba maisha ya kila mwananchi wa Kenya inalindwa na mali ya kila mwananchi inalindwa. Lakini hapa Mutuati, mwaka nenda mwaka rudi, ng'ombe zetu mifugo inaibiwa. Nafahamisha zaidi ya 4,000 tayari imeibiwa. Huyo badala ya rais kutafuta ng'ombe ya Wameru wa Mutuati, anasema vijana wakifanya maandamano risasi kwa miguu. Tuge nimbu ringe nimbu kere asikie ringe nimbu kere. Huyo ni rais ama ni mwanga? Ni rais ama ni mwanga? Aende asiende? Kwa hivyo mimi chama yangu ni Wiper. Sisi nasema ni lazima tukomboe nchi. Sisi na DCP ni ndugu. Sisi na DP ya ndugu JB Muturi, ile chama ilikuwa ya Kibaki. Kumbukeni mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ndio? Wakati Maore alikuwa mjumbe, hiyo miaka 5 akoma mifugo iliibiwa hapa, si ni kweli? Hata huyu Kanja huyo hajui kazi Riggy G. Tulienda kumwambia ambia askari yake wawache kutupia Riggy G na Kalonzo tear gas. Kazi yake ilikuwa alisaidiana na huyu ndugu wakati huo hakukuwa na visa vya wizi wa mifugo. Kwa hivyo sasa Kenya imeamua tukomboe nchi. Nikisema Wiper, nipe komboa nchi, nipe komboa Kenya. Wiper, Wiper. Mnajua nyinyi hamuogopi, nyinyi ni ntaka kabisa, sio? Si mnajua kukomboa nchi? Wiper. Kwa hivyo tutakuwa pia na candidates wa Wiper, lakini pia tuna candidate wa DCP, kutakuwa na macandidate wa chama cha DP, lakini sisi tutaangalia kwa upande wangu hapa Mutuati, Nataka munikubalie mimi seme Wiper Patriotic Front, kama huyu Maoka Maore atatafuta kiti tutamsupport. Harambee! Harambee! Yeye juzi amenisupport mimi, sasa ndiye ni replace Raila kama party leader wa Azimio, na huyu Maoke ako kwa kanzo yangu, yeye akapropose miwe niwe party leader wa Azimio la Umoja One Kenya, na mimi nataka nimulipe hapa hapa, si namna hiyo? Wangapi nisaidia tumchague Mheshimiwa Maore? Na nawahakikisha vile ako na ujuzi huyo, hatakuwa tu mjumbe, haiwezekani. Maoka Maore anajulikana Kenya nzima, hata sasa anaambia twende Mombasa, twende kila mahali. Mungu abariki sana. Murombere kila mtu, murombere, murombere Riggy G. Mtamuombea. Asanteni, Mungu abariki sana, asante.
Asante. Tuko na ndugu yetu very briefly, the Honorable Justin Muturi. Hi bro.
Mutuati oye! Haya, kumbe mnatokezea namna hii? Ala, harambee! Kwa sababu mmesikia tuko na safari mrefu, mimi nataka kusema jambo moja tu. La kwanza, mimi nikiwa kiongozi wa chama cha DP nataka kutangaza hapa kinaga ubaga mchana, Ule candidate mimi chama yangu itasupport kwa kiti ya gavana wa kaunti ya Meru 2027 ni Franklin Mithika Linturi. Pia hapa hapa kinaga ubaga, chama changu ule candidate kitaunga mkono katika Igembe North ni Richard Maore Maoka. Na niko na sababu. Hawa jamaa mimi ni marafiki na nimefanya kazi nao. Ni watu wa kuaminika, ni watu wanajua mambo ya bunge vile inaendelea, kama ni mtu kama Maoka Maore. Kama si Maoka Maore huyu, hata ile kashfa ya Anglo Leasing haingejulikana Kenya. Kwa hivyo mimi nikisema namuunga mkono, namuunga niko na sababu. Lakini vijana wetu hapa nimesikia mkisema mambo ya wizi wa mifugo. Na tuko na rais ako na kijana ameweka pale anaitwa Murkomen. Huyo kijana ni kupiga mdomo tu, kupiga mdomo tu. Wananchi wanaumia hapa Igembe North, ng'ombe wanaibiwa. Sasa badala ya Kasongo aagize watu wa ujasusi, wale ambao wanaweza kuchunguza vizuri, wajue hawa Samburu wanakuja kuiba hapa kwa nini na wanapitia wapi, ndio waweze kukamatwa. Inawezekanaje ng'ombe wanaibiwa hapa kila kuchao na wanapotea? Kwani hapa kakwe mwana wana na mugongo Motuweke mwene mukathethagia ng'ombe areng'erwa kama kama giosha. Inawezekana kweli? Harambee! Sasa Kasongo badala ya ashughulike mambo hiyo ya usalama, ameunda kikundi kinaitwa Coalition of Opposition Youth League, ambacho ati wanataka kuja kuandikisha nyinyi, wakiwadanganya ati iko pesa ya Nyota, Wanataka kuandikisha vijana milioni 5 kupitia National Intelligence Service NIS. Na ndio tunahadharisha, we want to warn the World Bank that your program of National Youth Opportunities for Advancement, Nyota, is in danger of being misused by William Samoei Ruto, the president of Kenya. You better be warned. Sisi tukiingia mamlakani, hiyo pesa hata sisi tutasema hatutalipa kwa sababu tunajua Kasongo anataka kuiba. Ameiba kila kitu. Harambee! Asanteni sana ndugu zangu.
Haya sasa, kijana wa nyumbani, Captain Senator Mithika Linturi.
Mutuati oye! Harambee!
Harambee! Antu betu mbugeni bwiba wega. Yangu ni machache sababu ya muda na sababu tumebakisha mikutano mingine. Mimi nataka kusema nikiwa hapa Mutuati na yule na mimi nataka kuelezea ni viongozi wetu wale wanatuongoza kule mbungeni ama wale wako na vyeo tofauti katika kaunti hii. Antu betu kandibwire onto twiyite kuu inkuwa nibo yake vijana bietu nambi nontu ituriiritie ndwa na antu betu kira nkuromba itwendane itwithire twina thiri tugetekeria mantu ya incite against one another tutulana ndamu na turana twe twitwingwa nontu antu bakeya na baeta kweli ama urongo nibwo kuri kana tibwo kuri? So endi twe tolerant enough kuthikira antu bonthe, alafu tunafanya uamuzi. Na wewe ngavana unaitwa Mbonoko, nimwambie nisimwambie? Nimweleze nisimueleze? Wewe sasa Mbonoko, mimi nimeshindwa kukuelewa. Nimekusaidia, nimekufanyia mambo yote mpaka ukaingia kwa kiti. Kile kinanishangaza ni wewe unapata yani you have the audacity ya mimi kunitafutia mikora, kunifungia barabara ili tusiweze kufika Meru na hawa viongozi wengine. My friend, my brother, let me remind you, violence begets violence. Na capacity yako ya kuleta vita hii haiwezi. And because we are peace loving people, please don't provoke us. Usijaribu. Jana umetufungia barabara tusiingie Meru Town. Tuliingia ama hatukuingia? Tuliingia ama hatukuingia? Na wewe sasa unatumia ndugu yako kijana anaitwa Mutwiri kuleta shinda na vurugu kaunti hii. Nataka kukushauri umuite leo. Ni tumetoka mkutano au kuwa na vurugu yeyote kule Maua Town. Wakati tumetoka, ndugu yako amekuja na mbagunzi wako na mapanga wakakata watu. Sasa nisimekuwa ni kesi, wamevunja gari zetu na sa wengine wale tukua na wao. That's an act of criminality and we will deal with it kulingana na sheria, na nimeamurisha watu wale wamevunjiwa mali including akina mama wao wale wamechapwa waende kwa polisi wafanye report tujue kupambana nao. Ana namna gani? Uno ndo mutuma kwa merio tona kefua re no ndo akuria ntuko yere imba tokai ndilo na yeye ni msukume mimi tumtoe alafu tumrudishie bunduki abundi kule jela kuchunga mabusu akarie mabusu kanate akarie tomwenge akarie mabusu nebo tuweze kaneria Mondoko ama sio Mbonoko? Aende asiende? Wangapi wanasema Mutuma aende hapa aende? Kukuwa bwandingira kura cia ngavana mbeye tosukumane tutethie Meru tucokie heshima ria Meru. Harambee! Harambee! Thank you very much.
Asante Captain. Wacha sasa nimwalike my brother the Honorable Richard Maoka Maore.
Haya, harambee! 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 Yangu haitakuwa mrefu leo. Ndendere katwari boka ngondo twetalare na kenja tebuo ninkubucokeria nkatho inyingi muno nontu bakumira ukaribisha ageni bara beya ruari kenda bwibua ni atia Kenya yonete thina kuma 2022 rĩrĩa bwakurukiria mba na oragani kuo tiguo nende nontu ntikwenda kwingiria mantu kankwenda ubwira ndathurwa 2027 ndene 100 days ng'ombe cietu ira inyuitha mburu tukaiyira cionthe twina operation. Murkomen autangaza kwethira kwina operation Samburu ng'ombe ni ciiyitwo aitia ntuko ya Jumatano Iri weta cieta cioro ikuna bwathu. Acoka ringi icho nchuma, sorry, icho Alhamisi ni ciairwo ciatiania ng'ombe 500 ciaeta Samburu. Riu Murkomen natangazete kwina mbi nende nio tukuria nikekirite sikati ituriki kaina na ng'ombe yukumira mauru yake yaeta Samburu na ina operation kuo tugwatanira nende bitu kwenda kuibwa bukiringa kura buringire muntu uria ukauma kiri baba ria aruari buringire mbi muntu uria ukauma ku aturi mbi kenda Kenya yita nara ibwirite gwita ikabiri ni antu batikuiya ni antu batikuoroana tugwatanira rira bukaigua Rigathi Gachagua ukara nthi na Kalonzo bera na barabara ndio hii na JB Muturi areo tugwatanira hiyo itakuwa barabara. Kwa hivyo Kasongo atakuwa nini? Itakuwa nini? Itakuwa nini?
Asante.
Itakuwa nini? Asanteni sana.
Thank you. Tuko na viongozi wengi wataenda kuzungumza Lare, lakini wacha nimjulishe. Ngoja kidogo. Tuko na Senator Kamau Murango wa Kirinyaga, pigia makofi. Tuko na Mheshimiwa Mwago wa Starehe, pigia makofi. Tuko na wakili Edward Muriu, mjumbe wa Gatanga, makofi. Tuko Mheshimiwa Jane Kihara wa Naivasha, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mbilu, speaker wa Makueni Assembly, makofi. Tuko na Mheshimiwa Gichohi, speaker wa Nyeri County Assembly, makofi. Mheshimiwa Masa Gakuya Kasarani, makofi. Mheshimiwa Katonyi,